Ndio hiyo. Lazima tuipende Yanga yetu bwana. Lazima uipende kilicho chako, kipende kilicho chako. Habari ndio hiyo. Niwahi kwenye mechi mie tukawatoboe Waarabu. Hawatujui kama sisi ndio Yanga Afrika. Habari ndio hiyo. Bwana. Yaani leo ndio siku ya Aziz Ki. Kwa raha zetu. Tuna shida gani wana Yanga? Tunakula burudani, tunamwagilia moyo. Ila kwa kweli Aziz Ki nagula kila maki. Aziz Ki mwanangu we. Nagula kila samsiki. Wa, ila kwa kweli. Yes. Aziz Ki hiyo. Nasema Kingwendu anaonyesha sisi mapaja. Tunaonyesha mapaja hii full style. Huyu mademu labda mademu ame
Mzee, vipi? Ehe.
safi. Ila pandisha basi kidogo hapo tulingane.
Vipi?
Mambo vipi?
Shwari, mbona unaongea peke yako?
Sio kuongea peke wewe wendi mpirani leo, wendi mpirani wewe leo.
Sasa mimi si nimekupitia twende Chamazi tukawatoboa jamaa.
Sasa jamani tunaenda hivi.
Kumbe niendeje?
Umevaa kama mgambo.
Aya, mimi ndiye nimetokelezea hivi.
Sasa leo ni siku ya Aziz Ki bwana mdogo. Si unaona hiyo? Siku za nyuma kulikuwa na Max Day.
Ndio.
Leo sasa Aziz Ki. Wewe uko wapi mwana Yanga gani wewe umelala mwanangu? Hujua taratiba.
Ndugu yangu, sikuwa sijajua ratiba aina yoyote wala michezo sijafuatilia. Naomba tusameane.
Basi ni hivyo, unatakiwa leo siku ya leo unavaa namna hii ya Aziz Ki, alafu unakuwa na funguo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Unatakiwa uende ukabadilishe. Huwezi kufuatana na mimi kwenye kwenda mpirani kwa hivi, haiwezekani.
Nilivyo.
Uende ukabadilishe.
Kweli itakuwa si sana.
Sasa huyu msemaji wetu mkuu Bwana Ally Kamwe,
Ndio maana yake.
siku za nyuma kabisa ilikuwa kwanza Max Day.
Ndio.
Tukashangilia Max Day kwa la zetu.
Na tulichomekea tulipendeza.
Tumechomekea vizuri. Kumbe unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Na hii leo hii sasa tunakwenda style ya Aziz Ki, tunavaa vinjunga na tuna Aziz Ki Day ndio hii leo.
Aziz Ki Day inaitwa. Ndio maana yake. Ehe.
Sasa ikija nani au mchezaji wetu nani huyu?
Wewe nani huyu Pacome?
Huyo Pacome.
Mzee wa bichi.
Wa Biliji.
Ehe.
Kwani niweke bichi mtu mzima kweli? Itapendeza kweli jamani?
Kwani usiweke sasa?
Nitaweka kwa sababu naipenda Yanga yangu.
Ndio maana yake.
Na wewe inabidi uweke.
Inatazamika.
Nitaweka. Twende tukawatoboe Waarabu wale.
Lakini umesahau kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mtu mmoja umemwacha, afu mtu muhimu sana, kiunganishi cha ndani ya Jangwani, anaitwa Engineer
Engineer.
Ellis.
Unajua nini ujue? Kuanzia timu mpaka viongozi wametulia.
Wapo sawa.
Yaani wako tele BS Kiseblie.
Ndio, ndio maana yake.
Unaona bwana? Na ndio maana Yanga inapanda iko juu.
Bana, na JSM.
Unaona bwana? Viongozi wana hekima na busara.
Hawa JSM wanapotaka sifa.
GSM ndio sio tumevaa GSM kwa raha zetu.
Haya mavazi kwa ajili ya JSM.
Ndio maana yake.
Alafu nimepata fununu umeveshwa na JSM.
Si ndio maana yake na tunapopendeza kwa raha zetu. Sasa GSM hayo.
Bwana, nimekubali.
GSM ndio kila kitu. Ndio moyo wetu. Sasa baba, tuipende Yanga yetu.
Nipende mara ngapi?
Tuipende wananchi. Tupate la duniani.
Kwa hiyo mzee, huu ufunguo kwa maana hiyo wa kwenda kufungulia mlango wa kwenda robo finali na makundi.
Ndio. Ndio maana yake.
Wananchi.
Tunawatoboa leo. Hapa tukiwatoboa Arabu tunaingia makundi.
Ndio.
Tuna shida gani?
Hatuna shida.
Umeona bwana?
Ya.
Ila sasa kikubwa ni hiki.
Ipi?
Tuwaombe ndugu zetu wananchi, yani wana Yanga, wanaoipenda Yanga, tukaujaze ule uwanja wa nani?
Na wadau. Na wadau. Ndio maana yake. Chamazi Complex.
Waje kwa wingi tusherekee. Yaani piga ua, lazima tuwatoboe Waarabu, watake wasitake.
Ndio maana yake. Waarabu lazima tuwashone. Upo kama kijana.
Bwana twende basi huko kabla twende tu bwana.
Baba. Nikavae nyumbani.
Mpira twende kupeleke. Tukutane.
Twende.
Ngoja tuchomeke vizuri Azizi.
Chomekea bwana.